We Su. Su. Embu acha matani basi. We Su, mimi sina kuita wewe. Su. We Su. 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 We Su. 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 Su.
Mama. Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana. Ah, eh. Nilimpenda binti wenu kwa moyo wa kweli. Usiku wa manane tukasepa kimya kimya mbali. Alisema mume wangu twende mjini tukapambane. Tuliteseka pamoja, lakini mapenzi yakashindane. Tulilala njaa, tukacheka kwenye shida. Mikono yake ilinipa nguvu ya maisha. Akanizalia mtoto mzuri mwenye miezi 3, lakini leo hii anameacha na maumivu moyoni katu. Nitarudije nyumbani? Nitasemaje kweli? Binti wenu amelala kimya, harudi tena duniani. Mama wakwe nisameheni, sikumpeleka afe mbali. Nilimpenda kuliko nafsi yangu, leo nabaki na mtoto mikononi. Mama wakwe nisameheni, sikumpeleka afe mbali. Nilimpenda kuliko nafsi yangu, leo nabaki na mtoto mikononi. Baba wakwe msinilaumu, mapenzi alitufanya tukimbie. Alinitazama dakika za mwisho, alisema mlinde mwanangu usilie. Mtoto akilia usiku namkumbuka mama yake. Nguo zake bado zinanukia harufu yake. Niliahidi kumvika pete siku moja. Leo kaburi limetutenganisha wote pamoja. Mtaa mzima wananiangalia kwa huzuni. Nabeba mtoto mgongoni, sina usingizi. Kila nikiona picha yake machozi yananitoka. Nilidhani tutazeeka pamoja mpaka mwisho wa pumzi. Ee Mungu wangu, kwa nini mapema hivi? Mtoto atamjua nani kama mama wake si yeye? Nimebaki na simanzi moyoni, na jina lake litaishi kwenye damu ya mwana. Mama wakwe nisamehe, nirudi na kilio mikononi. Binti wenu ameniachia mtoto na maumivu yasiyoisha moyoni. Mama wakwe nisamehe, nimerudi na kilio mikononi, matiriko nafsi yangu na maumivu yasiyoisha moyoni. Ah, lala salama mama wa mwanangu, nitamlinda mtoto wetu mpaka mwisho.
Halo. Niambie ndugu yangu. Habari bwana. Ndio. Wewe mzee mwenzangu. Aha. Mbona namba imekuja ngeni huku? Haya, manake tunaogopa kupokea simu hizi namba ngeni ngeni bwana. Ndio. Aha. La. Pole sana bwana. Sasa tatizo kubwa mimi sasa sina bwana, nimeishiwa. Nilikuwa na wale watano, wale watatu ndo nimewauza misukule ile, nimebakiwa na miwili tu. Hii ndio nafanya kazi zangu mwenyewe. Siwezi kutoa hata mmoja. Ningekuuzia, wao umechelewa. Kama wiki tu nimeiuza yote mitatu misukule. Nilikuwa nanisumbua ndani huko. Haya, haina shida ndugu yangu. Nimekuelewa ndio. Pata nitakuletea ndugu yangu. Haya poa.
Mama. Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana. Nilimpenda binti wenu kwa moyo wa kweli. Usiku wa manane tukasepa kimya kimya mbali. Alisema mume wangu twende mjini tukapambane. Tuliteseka pamoja lakini mapenzi yakashindane. Tulilala njaa tukacheka kwenye shida. Mikono yake ilinipa nguvu ya maisha.
Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana. Karibu.
Za hapa nyumbani.
Salama tu.
Mama. Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana.
Karibu bwana.
Asante.
Vipi, mbona na mtoto wapi mnaenda? Mamake yuko wapi?
Nashindwa hata nianzie wapi mzee wangu.
Eh?
Nashindwa hata nianzie wapi.
Uanzie wapi vipi? Wewe kijana, mbona sikuelewi? Eh? Umekuja na mtoto mdogo huyu, umekaa hapa na uzungumzi sasa hivi unataka sijui nianzie wapi? Uanzie wapi kumfanya nini sasa? Mbona unataka kuniambia nini wewe?
Mzee,
Eh?
Kwanza mimi bado kijana mdogo. Na nilikukosea sana wewe.
Ulikosea mimi?
Ndio nilikukosea.
Ulikosea nini bwana?
Mzee wangu.
Mbona usemi bwana mzee wangu, mzee wangu, muda wote umekaa mzee wangu, mtoto atakuja kulia huyu sasa, utampa maziwa mama yake yuko wapi sasa kwanza? Sasa mzee sema cha kiume kimoja nikuelewe. Sio kama mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu ndio sasa unataka nini? Unaona kuonea huruma na mtoto mdogo. Mama yake yuko wapi sasa? Mbona usimpeleke kwa mama yake mtoto huyu? Jana wengine bwana. Kaja mzee wangu, mzee wangu. Mbona sasa sikuelewi mwenzako nimepumzika bwana na mawazo yangu hapa. Wewe mzee wangu, mzee wangu, cha kusema usemi. Unasemaje wewe kijana? Hebu niambie haraka bwana.
Mama. Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana. Nilimpenda binti wenu kwa moyo wa kweli. Usiku wa manane tukasepa kimya kimya mbali.
Sawa mzee, mimi naongea. Unajua,
Sikiliza kijana, mimi nitakufukuza hapa nyumbani kwangu hapa. Mimi sitaki masiala masiala. Ongea hicho kilichokusibu kilichokuleta hapa. Umekuja hapa shikamo mzee, mimi kajua kijana mwenyewe mstaarabu, kwa nini umekaa hapa mara hata cha kuongea? Kwani vipi wewe kijana, mbona usikuelewi? Hebu niambie basi mwenyewe. Unasemaje?
Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana.
sawa mzee, ila naomba unisamehe kwa kitakachokiongea.
Sasa kitu chenyewe hujaongea bado nakusamehe. Nikusamehe vile, ongea hicho kitu alafu nikusamehe. Kitu chenyewe hujaongea, yaani nisamehe. Sasa nikusamehe nini sasa?
Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana. Nilimpenda binti wenu kwa moyo wa kweli, usiku wa manane tukasepa kimya kimya mbali.
Mimi ni mtoto wa mzee Shabani. Mimi ni mtoto wa mzee Shabani.
Mtoto wa mzee Shabani. Mtoto alishaanza kulia, mnyonyeshe sasa.
Mimi ni mtoto wa mzee Shabani. Na mimi ndio niliyetoroka na mtoto wako.
La?
Na bahati mbaya nilipotoroka na mtoto wako tulielekea Dar es Salaam. Tulipoenda Dar es Salaam baada ya kujifungua, sikujua kama alikuwa anaumwa au vipi, lakini nilitoka ndani ya mihangaiko yangu, nilimwacha akiwa nyumbani amepumzika, lakini nilipofika nyumbani nilimkuta, nilijaribu kumwamsha sana, lakini hakuamka. Kwa hiyo nilijaribu kuhangaika hapa na pale,
Mbona leo unaleta maajabu haya? Si maajabu haya jamani haya.
nilijaribu kufanya jitihada za nimpeleke hospitali, lakini nilipofika hospitali madaktari wakaniambia pole sana kijana,
Wakasema pole sana kijana.
yeah, mke wako ameshafariki.
Eh? Wewe bwana, sikiza nikwambie. Nisikie wewe bwana wewe. Wewe yule binti umemchukua hapa, kwanza yule binti alikuwa anatakiwa kuolewa. Mali nimeshakula, kila kitu, ilikuwa baki harusi tu. Wewe ukamchukua hapa, umetoroka naye kwenda huko naye Dar es Salaam. Sasa yamekukuta unarudi hapa. Ah! Jamani. Mbona wewe kijana wewe? Wewe kijana.
Ha?
Wewe mbona unaniletea masiara mimi? Eh, si huyu si utani huu, unanitania mimi eh? Unanijua? Nakwambia hivi. Nakupa siku hizi siku mbili. Ya kwanza ujitayarishe, ya pili uondoke hapa. Ukamlete mwanangu hapa. Kama nauli ya kuondokea huna, njoo mimi nitakupa nauli yote. Hela ninayo kibao. Jana nimeuza misukule mitatu. Mimi baba ya nguvu, watu wamechukuliwa, hela nzuri tumepata. Njoo uchukue nauli hapa, uondoke ukamfuate mwanangu, mlete hapa. Sitaki masiara na wewe, haya ulionieleza haya yanakuhusu wewe mwenyewe, mimi sielewi chochote kile. Toka hapa. Hapo ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona hapa.
Sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwangu. Ondoka.
Mama. Nisameheni wakwe wangu, moyo unauma sana. Nilimpenda binti wenu kwa moyo wa kweli. Usiku wa manane tukasepa kimya kimya mbali. Alisema mume wangu twende mjini tukapambane. Tuliteseka pamoja, lakini mapenzi yakashindane. Tulilala njaa, tukacheka kwenye shida. Mikono yake ilinipa nguvu ya maisha. Akanizalia mtoto mzuri mwenye miezi 3. Lakini leo hii anameacha na maumivu moyoni katu. Nitarudije nyumbani? Nitasemaje kweli? Binti wenu amelala kimya, harudi tena duniani. Mama wakwe nisameheni, sikumpeleka afe mbali. Nilimpenda kuliko nafsi yangu, leo nabaki na mtoto mikononi. Mama wakwe.